Itakuwaje mtazamaji wa chaneli yetu ya Habari za Bango, sisi tunasema sana shukrani zetu za dhati kwa kuendelea kutusupport pale na subscription yako ambayo unatupatia pale na the massive massive commentation pale na support na kushare, tuna appreciate sana. Hii ni Habari za Bango mtazamaji, na kama ndo kwanza unatazama video zetu, make sure na like na kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata video zetu mpya mpya. Mimi naitwa Ronald Thoya and big shout out to the man behind the camera anaitwa Paul Baya, na pia the man behind the camera mwingine pale ni Lil Ngurus ambao tunakuletea mambo moto moto ndani ya Habari za Bango. Hii leo mtazamaji, tunakuletea kitu kimoja amazing sana ambako tunafanya mahojiano na wale wapigaji instruments ndani ya Msenangu Banda. Na hii leo mtazamaji, tunakaa naye na kuzungumza naye John Kifanyiza. Mambo vipi bro?
Poa poa, inakuwaje?
Kwa mzima kabisa brother.
Niko fresh tu sijui.
Watazamaji ambao wanakutazama pale kwenye Habari za Bango, jina lako kamili ni gani ambalo liko kwenye kitambulisho?
Kwa majina naitwa Masumbuko Kaingu Mwanzoya. Hiyo ndio kwa kitambulisho.
Hii ndio kwa ID hiyo.
Yeah.
Vipi lakini shughuli na kazi?
Shwari tu, tunashukuru.
Pale katika Msenangu Band unapiga chombo gani?
Mimi nacheza saxophone.
Miaka mingapi toka uanze kupiga saxophone?
Kwa sasa ni miaka 6.
Miaka 6. Ndio. Experience imekuwaje toka ulipoanza kupiga saxophone hadi sasa?
Mwanzo nilikichukulia ni kifaa kigumu sana. Sikudhani naweza cheza. Lakini kwa kuwa nilikipenda, nashukuru sasa naweza cheza kiasi. Yeah.
So unapiga saxophone ndani ya Msenangu Band pale.
Yeah.
Na unajihisi vipi sasa hivi kuwa ndani ya Msenangu Band?
Najihisi vizuri sana kucheza na banda ambayo kwa sasa ni amongst band nzuri ya huku Coast ama tuseme Malindi kwa ujumla, yeah. So najihisi vizuri, I'm comfortable. Yeah.
Na katika ule upigaji saxophone pale, kwa mtu kuanza kupiga saxophone hadi pale ambako umefikia, ambako wewe sasa hivi ni mahiri sana katika kupuliza saxophone, mtu huwa anahitaji vitu gani na gani?
La kwanza ni zoezi. Mtu akifanya zoezi, nadhani ukitia bidii na ukiwa umeamua kufanya kitu unafanikiwa. So ni zoezi, usidhani italia tu hivi wenyewe. Unakaa muda mrefu unapuliza mpaka lips zinauma, lakini by the end unakuwa uko vizuri. So ni zoezi, ukitia zoezi bidii then utaicheza, lakini kama hautafanya zoezi then utaendelea utapuliza, lakini hautapuliza vizuri. Yeah.
Kitu gani ambacho kinakupatia motisha kuendelea kupambana sana na maisha?
Naupenda mziki. Nikifikiria vile ambavyo nikiangalia kama YouTube hivi, nikiona wenzangu wamepiga vizuri zaidi, nasikia inanichoma sana, najisikia nirudi kwa room nijifungie na nitafute ile sauti mpaka niipate ndio nitoke. So hiyo nikiona wenzangu wamepiga vizuri zaidi, hasa nikimwangalia Mzee Ngala venye anapuliza, kila nikimwangalia narudi tu nyumbani na naanza nafanya zoezi tu, najaribu vitu ambazo pia anazifanya. So nikipata mtu amefanya zaidi yangu, na hiyo ndio challenge inayonifanya mimi naendelea kupiga saxophone hadi sasa.
Nani ambaye alikuinspire wewe kuanza kupiga saxophone?
Kwa kuwa nilianza Bango vya Mzee Ngala, lakini sana sana ni hizo video za YouTube hizo. Kuna watu wanacheza saxophone hapo na unasikia roho yako yani iko salama kabisa, unatamani upige kama yeye. Though sijui wanafanya nini, mic hizo zinatoka vizuri zaidi, bado najaribu, hope nitafikia hapo kwenye wao wamefika. Yeah.
Mbali na kupiga saxophone pale kwenye Msenangu Band, unajihusisha na nini?
Mimi kwa sasa napiga saxophone peke yake na naimba kidogo by the way. Yeah, but si sana kwa sababu nilikuwa nikiimba zamani, niko na nyimbo kadhaa zenye ziko kwa mdundo hata kwa jina la Ministers Band. Lakini kwa sasa nimelegeza kidogo kamba na kuimba, nimeingia sana kwa kupuliza. Nataka nikuwe vizuri kwa kupuliza mwanzo ndio nirudi kwa kuimba. Yeah.
Alafu pale nikikumbuka kwamba kuna wakati mmoja uliniambia kwamba wewe ni mwalimu wa kufunza watu kucheza saxophone. Hebu zungumza na watazamaji pale Habari za Bango.
Yes, ukitaka kufundishwa saxophone unaweza nitafuta, tutafundishana hapo. Ukitaka kujua kupiga, by the way, si saxophone peke yake, ukitaka kujua piano, ukitaka kujua guitar pia nafanya hizo lessons zote. Kuna lessons zile za ku upgrade, kwa mfano kuna mtu ni intermediate tayari, kuna wale ma beginners pia unaweza kuja hapo hujui kitu na nikakuonyesha polepole mpaka ukajua. Inachukua almost 3 months kufanya mtu ajue kupiga at least ile basics. Yeah.
Changamoto zipi ambazo unapitia wewe kama mcheza saxophone?
Changamoto ni nyingi. Kuna Mara zingine hizi lips zinakuanga ziko uchungu tu, maybe kwa sababu kunaanza na homa na kuna vidonda na inakubidi upulize, so unajaribu kuweka saxophone pande zote ili ilie. Hiyo ndio changamoto kubwa sana yenyewe tunapitia. So ikifika wakati huo unashindwa utapiga vipi saxophone na inakubidi upige, so inabidi unatumia upande huu mmoja kupuliza usiku mzima. Inakuanga challenge sana.
Na mbali na changamoto za wapigaji saxophone ambazo wanapitia, changamoto zipi ambazo wasanii wa Bango wanapitia?
Changamoto za wasanii wa Bango sijui niseme aje, kwa sababu maybe wasanii wa Bango wenyewe ni wengi wanajua changamoto zao, lakini mimi changamoto zenye naziona sana sana ni yani, sijui nitaeleza aje, yani mziki venye unakuja, yani hakuna identity. Identity inamaanisha ukisikia band hii, hata before uingie hapo ndani unajua hiyo ni band fulani. Sometimes kuna kosa ile identity ya kwa sababu unaiga sana. So maybe ningewaomba wajaribu wafanye vitu original, kitu chako wewe mwenyewe, isiwe mazoea. Kwa mfano sasa hii kila mara ukilikuwa ukienda kwa Bango utapata instrumental ya kwanza, karibu bandi zote wanaanza the same same instrumental. So at least watu wabadilishe yani na waanze kitu chako binafsi, yani anything at least kila mtu awe na identity. Unajua hii ni Mzee Ngala anaanza hivi, hii ni Kaya inaanza hivi, hii ni Msanangu inaanza hivi. Yeah.
So kuwa na identity pale katika uchezaji instruments pale.
Yeah, hiyo ndo naipenda sana ukiwa na identity. Kwa mfano mimi nimecheza saxophone, nising'ang'anie kupiga kama Mzee Ngala, ning'ang'anie kupiga kwa sababu by the end nitajulikana kama John, sitajulikana kama Mzee Ngala. So ni hata kama ninapenda venye anapuliza anani challenge, lakini by the end lazima nifanye vitu zangu unique, ndio na mimi siku moja nije nisemekane kwamba John alikuwa akicheza nini saxophone, sio kwamba alikuwa akicheza saxophone kama Mzee Ngala. Credit inaenda kwa Mzee Ngala still bado. So unaigiza Mzee Ngala kidogo, lakini still ingiza vitu zako unique ndani. Yeah.
Kwa yule kijana ambaye ama msichana ambaye angependa kuanza kujifunza kucheza saxophone pale, unamwambiaje?
Ajitahidi na afanye zoezi. Akifanya zoezi hakuna kisichowezekana, naamini anaweza cheza pia yeye. Yeah.
Umezungumza pale kwamba wewe ni mwalimu wa kucheza saxophone, watu wanaweza kupata vipi?
Ukinitafuta kwa Facebook John Kifanyiza, nadhani niko online mara mingi sana. So ukinitafuta hapo John Kifanyiza ama kwa page yangu ya OS Music Class unaweza nipata hapo. Ukinitext hapo nitareply faster sana na unaweza enroll kwa classes. Yeah.
Unawaambiaje watazamaji wa Habari za Bango?
Oh, waendelee kutusupport, waendelee kutusupport na waendelee kusupport channel za Bango. At least muziki wetu wa Bango utoke nje ya Coast. Tunatamani sana at least mimi sasa venye nacheza saxophone, mtoto wangu akija akikua, nikimwachia saxophone acheze Bango, na mimi nisafiri naenda kucheza Bango wapi? Mahali kwingine. Si nipige Bango nije nipige mtoto wangu, mjukuu wangu. Kwa maoni yangu mimi nisingefurahikia hiyo hivyo, nisingependa hivyo. Napenda mtoto wangu akija akiwa anapuliza na mimi wewe nimeenda mbele zaidi, nisiwe na yeye kwa stage moja. Sio kwamba sitaki niwe na yeye kwa stage moja, lakini at least atakuwa na motisha kwamba pia mimi nataka kucheza saxophone na mimi nifika kama kwenye babangu amefika.
Thank you so much kwa kuhang out nasi. Mtazamaji wa Habari za Bango, basi endelea kutusupport katika channel yetu ili tukuletea habari moto moto pale, and pia the guy behind the camera, big shout out kwake Paul Baya na Lil Ngurus, ndio jamaa ambao wanatupigia pale picha na kuchukua videos za the guys behind the camera. Make sure una like na kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata video zetu mpya mpya. Mimi naitwa Ronald Thoya mtazamaji, na hizi ni Habari za Bango.